Guys, oh my God, nimekuja with a very very sad news about Kimathi Primary School Bahati. Imagine kuna huu kijana anaitwa Kanyora. Huu kijana alikuwa grade 6, ni mtoto wa grade 6. Alafu inasemekana kuwa huu kijana alichapwa na mwalimu up to death, yani alimchapa mpaka kijana akakufa, alafu akamdump kwa swimming pool ndio kuficha evidence. That's hiyo ni venye kunasemekana. And for me nimeona hizo video zina trend sana na nimejaribu kufikiria hii kitu inaweza kuwa ni ukweli, mwalimu alimchapa alafu akamdump, cause walimu wenyewe wanasema hapana, hakuna mtu alimchapa. But nafikiria huu kijana ilikuwaje mtoto wa class 6 akaenda mpaka kwa swimming pool akiwa tu peke yake? Mbona hakukuwa na watu wengine? Na venye inasemekana it was not in a swimming day, yani haikuwa siku ya games ati angekuwa watoto wangekuwa wameenda pale kuswim. Na unajua mtoto wa grade 6, kuongea ukweli, mtoto wa grade 6 huo ni mtoto mkubwa. Grade 6 ni mtoto mwenye yani anajua hii ni swimming pool, anajua time ya kuswim ni time gani, yani ni mtu anaelewa, ni mtu anaelewa mambo. So imagine mwili wa huu kijana ulipatikana kwa swimming pool. And the sad thing ni ati venye mzazi wa huyu kijana alienda shule akaambiwa about that, alijaribu kuuliza ni nini ili happen. Shule ilimwambia, "Don't worry, tutakusaidia kuzika mtoto." Of which mama ya mtoto hajapata justice, hajui ni nini ilitendeka, but wanamsaidia, wanamwambia tutakusaidia kufanya nini, kuzika mtoto. Yani hawakuwa wanataka hiyo maneno ipite. But let me tell you guys, now it's one week after one week kutoka huo kijana apatikane mwili wake kwa swimming pool amekufa. Saa hizi ni one week na hii story iko all over, iko kila mahali. Her mother seeking for justice, at least aone mtoto wake, kama at least itajulikana ni nini ili happen na kama walimu watasema ni nini. Na venye watu walidemonstrate na wakaenda kwa hiyo shule, walikuwa wanasema kuwa walimu walisema, waliwaambia, "Just calm down, mwache tuongee, nyinyi ni watu wazima, you are human beings, acheni mkae hapo tuwasikize." Okay, for me najua maybe mtoto anaweza kuwa maybe alienda pale kuswim akaanguka, but nafikiria, najaribu kufikiria kama binadamu. Huu ni mtoto mwenye ako grade 6. Mtoto mwenye ako grade 6 ni mtoto mkubwa. That means ako 9, 10, 11 years. 11 years ni mtoto mkubwa, kwa hivyo ni mtu mwenye anajua time. Unaona? Na hii ni swimming pool, na hii ni shule. Kwa hivyo shule kuna ile time ya kwenda kuswim. Unaona? Kuna siku ya kuswim na kuna siku ya kusoma. Okay, tuachane na hapo. Ati vyenye mtoto alianguka, kitu ya kwanza hata hawakujulisha mamake. At that day hawakumjulisha, walikuja kumjulisha after. Unaona, kama mtoto ashatolewa kwa swimming pool. So hii kitu yani imetrend, watu wengi sana wanajiuliza maswali mingi sana. Kama ni mwalimu alimchapa na akamdump hapo, ndio evidence isipatikane, kwani huu mwalimu anaweza kuwa alikuwa na machungu magani na huu mtoto? And let's talk the truth. Hizi ni vitu zenye zimekuwa zikihappen Kenya. Watoto kuuliwa kwa shule, mtoto wako shule anachapwa na mwalimu mpaka anakufa. Just imagine that. Ukweli kuna watoto watukutu. Mi nasemanga kama mtoto yani amefika mahali amekuchosha na wewe ni mwalimu, it's good mpatie aende kabisa. Tulikuwa tunaita G what? G for good or what I think, kitu kama hiyo. Mpatie hiyo, acha mtoto aende kabisa, acha aende. Instead ya kuchapa mtoto ama kumfanyia kitu kama hiyo, ama umfukuze kama atakaa mwezi ama miezi 2 nyumbani, heri hivyo kuliko kuchapa mtoto wa mtu mpaka akufe. Just think about that pain. Yani mi najaribu kufikiria ile pain huo mzazi anasikia. Amelea huyu mtoto kuanzia pale chini, amemsomesha hivyo kufika grade 6, ndio huyo mwalimu anamchukua anamchapa mpaka anakufa.
Really, really sad news. Oh my God, Kimathi Primary School, ai hapa hii kama ni kuua huyu mtoto hapa si, it's not good for sure, it's not good. So guys, acheni tuende kwa maoni za watu tusikie venye wanasema about this.
Mmoja amesema hapa, my friend, mimi mwalimu aliniongelesha rudely and the whole management na nilijua siwezi saidika na gava, naweza tafuta magic power. Mwingine amesema postmortem will reveal everything. Mwingine amesema what wrong with teachers nowadays, may God protect our children. Mwingine amesema oh my God, my school, poleni though. Aha, mwingine amesema guy, mwalimu mzima shwari akaona akiweka mtoto kwa swimming pool, surely this is humanity, this is humanity. Guy, it's painful. Guy, why this? Aha, mwingine amesema please, is that school or public or private school? Aha, mwingine amesema this is the worst feeling ever to a parent, may God protect our children. Mwingine amesema justice of the children. Aha, mwingine amesema mimi sina time ya kuongea juu ningekuwa nishamkatakata. Aha. Oh my God. Mwingine amesema mimi wangu naweza jifanya. Aha, huyu anasema anaweza chukua kisu sijui amdunge. Aha, mwingine amesema oi, yani kulea mtoto mpaka class 6 alafu auliwe, so painful. Aha, mwingine amesema Kimathi ya wapi, Nakuru au? Aha, mwingine amesema Kimathi ya Bahati Nairobi ama. Acha tuone reply hapo. Aha, amesema Kimathi ya Bahati. Oh my God. Aha. Acheni tuendelee. Aha, ni ya Kimathi ya Nairobi. Aha, mwingine amesema aki mzazi anaitwa after mwanawe wameweka mtoto amekufa. Aha, mwingine amesema kama ingekuwa mtoi wangu huyo mwalimu pia yeye angekufa aki. Wapi huyo mwalimu asipewe chance. Nipeni ruhusa nimshughulikie huyo mwalimu. Mwingine amesema Ngai, kwani shule zimekuwa na madevo za kuua watoto? Walimu shwari. Huyo anaweza fanya kitu hata yeye akapitie. Oh my God guys, we, hiyo ni maoni ya watu. Mwingine amesema kama angelia wangu na kupea tu miezi kadhaa ikuwe funzo duniani mzima. Oh, we, watu wako na mambo. Mwingine amesema really is the teacher a parent? Oh Lord, comfort the parent. I was planning kupeleka mtoi wangu hii shule this coming January, but wacha ikae, this is so inhuman. Ha, oh my God. Kanyora ilikuwa tushindane na wewe last exam but leap. Oh my God. Oh Jesus Christ. My son is always complaining.